Mheshimiwa Lipumba, heshima yako.
Marhaba, hujambo bwana?
Si jambo, pole na msiba.
Pole ya sote bwana.
Naam, na Mheshimiwa Lowassa ametangulia. Katika utendaji wake na wewe ulikuwepo na siasa zilikuwa zimechachamaa sana. Labda pengine unaweza ukamwelezeaje?
Mimi namweleza ni mtu alikuwa ni mpambanaji. Mimi nimemfahamu toka 1975 tulipokuwa chuo kikuu. Yeye alikuwa mwaka mmoja nyuma yangu na mimi nilikuwa mwenyekiti wa TANU Youth League na yeye alikuwa katika kamati yetu ya TANU Youth League wilaya ya chuo kikuu. Toka wakati huo alikuwa ni mtu ambaye ni mpambanaji, mjengaji hoja, mhamasishaji na bingwa wa organization. Akilisimamia jambo basi jambo hilo linatekelezwa. Na hata nilipokuwa mshauri wa Rais Mwinyi, yeye alikuwa waziri, na kama ilivyoelezwa alipata kuwa waziri wa ardhi na akawa waziri wa maji, na miradi hii ya Ziwa Victoria, mradi wa nani wa mto Wami, kuweza kupeleka maji Chalinze, yote hiyo ilikuwa ni mambo ambayo alikuwa akiyasimamia. Kwa hiyo alikuwa ni mpambanaji na mtendaji mzuri.
Kwa ufupi tu, limezungumzwa swala la uvumilivu sana kwenye wakati wa uongozi wake. Mengi ameweza kuyapitia. Labda pengine kwa ambao wamebaki sasa katika serikali ambao wanaendelea na wengine ambao wanatarajiwa kuingia kushika nyadhifa tofauti, ni somo gani kwao limepatikana hapa?
Somo moja kubwa ni kwamba yeye ni mzalendo, ni Mtanzania na amepitia majaribu mengi ya kisiasa na magumu. Na kama mzee Warioba alivyoeleza ni kwamba amekuwa ni mtu ambaye ameweza kuyavumilia. Kwa hiyo sisi sote tuweze kuendelea kuwa wavumilivu, na sisi wengine tumekuwa wahanga wa CCM, lakini tunaendelea kuwa wavumilivu na tunakuja katika shughuli kama hizi, na shughuli kama hizi tunampongeza Rais Samia kwa kufanya huu kuwa msiba wa kitaifa na maombolezo ya kitaifa, na sisi sote kama Watanzania tumekuja kumuaga ndugu yetu Edward Ngoyai Lowassa.
Nakushukuru sana.
Asante, asante.
Na mtazamaji wa Channel 10.